Mrembo kikojozi, mrembo, mrembo kikojozi.
Sasa hawa shule yote nadhani umeona kuna tulivyofanya, si ndio? Na nakupea hii dawa ukaoge katikati ya uwanja wenu, hakuna mtu yote atakayekuona hata mmoja, sawa? Itakusaidia sana na wewe shule yako ya kuachilia, sawa?
Hivi mganga, una uhakika itafanya kazi?
Sasa mimi nakwambiaje dadangu, fanya hivi. Mwanzo awe kimaliza kula mule mapema, ukishakula mapema, yani akae kama saa tatu tatu hapo, lakini asinywe maji. Akishakula tu anywe maji kidogo tu, asinywe maji tena mpaka alale hivyo hivyo. Alafu kitu chengine nasikia majani ya mkanju uvurugie
Majani ya mkanju.
Huu ni mganga Pididi, na hakika mimi ndo mganga Pididi, natambulika nchi nzima ino, hakuna kitu chochote mimi kwangu cha shindikana.
Isiwe kama ile siku ulinipatia, maana hata nilionekana kabisa.
Hawa, toa hofu, toa hofu, mimi nakwambia toa hofu. Unamjua Bien? Unaona sasa anatambulikana Kenya kwa nini? Tanzania nzima huko. Anakuja kwangu Bien yule. Mimi ndo nafanya vyote.
Dawa nini majani ya mkanju?
Ya kunini asikojoe.
Ah. Majani. Si ushirikina kule dadangu.
Si ushirikina huo, ni haboli.
Ah. Hebu huna mahali ukatafutia ustadi yote akanipa mimi hataki chochote mwanangu tena akamsaidia. Maana hivyo mimi siamini.
Hivi una imani ya kwamba ukiambiwa uchemshe mizizi ama majani ya mkanju vuruga, waona ni uganga?
Ah, si hivyo vitu.
Ah, we nawe.
Hebu nitafute mahali.
Haya basi, kuna mama mwingine namwamini, ni ustadha huyo, kitambo alikuwa ustadha mpaka mkuwa mtu mzima, lakini mashallah namwaminia. Nenda kwa huyo atakusaidia.
Ah, hapo msema
Huyo kuna rafiki yangu mwingine mwanae alimpeleka, alikuwa yuwakojoa, alimsaidia huyo.
akamsaidia. Ah, hapo nitashukuru. Yuko wapi mwanamke?
Hiyo kaa pale papa jua pale paitwa Kilimambovu chini, naitwa Mama Mpambe.
Aitwa mama nani? Mama Mpambe.
Eh,
Ah.
ushawahi msikia?
Nishaimsikia huyo mama. Tamtafuta hata leo leo nitakwenda kamwangalia.
Eh,
Anielezea afu anisaidie kuhusu mwanangu acha kujoa.
ehe.
Ah, shukran. Mungu akubariki.
Ah, inshallah tuonane.
Nchini Kenya yote anajua mimi Pididi wa Kenya. Sawa hawa. Toa hofu, dawa nakupa hii.
Sawa mganga.
Sawa. Mchana uoge vizuri. Nyingine utagusisha pale ambapo kuna vuja, utaigusisha. Nafikiri itaziba. Sawa.
Mganga, mchana sitaonekana.
Utaonekana. Mimi nakwambia mimi mganga Pididi. Hakuna mtu atakuona hata mmoja. Sawa. Toa hofu hawa.
Sawa. Haya, ina
Unaweza ukaenda.
sawa, asante.
Sawa. Sawa.
Asante.
Unaweza ukaenda hapo.
Ah, sawa mganga.
Sawa, kwaheri. Safari njema. Hakuna kitu chochote cha kushinda mimi. Mimi ndo mtoto mganga Pididi. Kenya nzima inanitambua mimi ndo Pididi wa Kenya. Kenya nzima hiyo. Acha nitakuja siku nyingine.
Mrembo kikojozi.
Ah, mwanangu, nimetoka kwa mamako, chenye ameongea hakikunipendeza. Manake hapo ameleta fujo sana, hata kafaa kunifukuza, lakini mkono wa serikali ni mrefu. Mimi nimesema ya kwamba urudi shule. Je, wewe mwenyewe umeamua vipi eh?
Kama mamangu ameamua hataki mimi nisome, chenye nitakachoamua ni hicho,
Eh, utaamua nini?
nitajiua.
Ah,
Kumbuka juzi nilikuja kibandani kwako nikakwambia unikopeshe vyakula vya 500 ukakataa. Kwa hivyo umeona mimi ni mjinga sasa hivi wajaribu kusalamia, si ndio?
Sasa nikuulize, yani mkopo na mimi nakuulizaje mkopo na salamu inahusu nini?
Kwa hivyo kumbe wajua mkopo. Pia mimi nilikuwa niko na njaa ndio maana nilikuwa nakukopa.
Ulikuja na mkopo ama ulikuja na umbea?
Kwa hivyo wewe umekuja nikusaidie ama umekuja na tatizo lingine?
Ah, sina haja ya msaada wako mimi.
Haya, ndio ujue dunia ndio hivyo ilivyo.
kujua tena? Hapana, usijiue kabisa. Hili neno hili litashikiliwa na serikali.
Huyo mama lazima ataenda ndani. Umesikia?
Serikali atakuja saa ngapi?
Atakuja serikali.
Atakuja, lakini atakuja saa hii.
Si amefika kwangu? Ni lazima niripoti kwa chifu na chifu apigie mapolisi aje achukuliwe huyo. Na
Ni mambo hivyo na nitafanya hivyo.
ni yapi haya tena? Watoto wa siku hizi nao haambiliki jamani. Lakini mkono wa serikali ni mrefu, ni lazima nitayafuatilizia. Ni lazima nimfuate.
Moyo tulia, moyo tulia.
Wajua mimi ni daktari, lakini ni daktari wa kinyumbani. Hapa paweza kuja watu saa nyingine wakaniuliza, usikatae, sijakwambia, lakini mimi ni daktari, lakini daktari wa kinyumbani kama ustadha. Mimi naandika andika dawa kidini, kufanya hivi. Kama mtu amehemewa, twaandika yale maneno ya Mungu twampa, basi yamsaidia. Ndio mimi nilionayo hapa. Sije mtu akaja ukatatizika ukasema, ah, mbona nyanyangu sijasikia? Maanake leo ulikuwa uko mbali huko hapa, na hivi sasa umemaliza masomo mkuja hapa, ujue mimi nafanya namna hiyo. Sasa sijali, sije ukashtuka. Ah, nenda kanunulie sukari ya 20 nije mpike rangi, nasikia tumbo langu vibaya sana. Ah, tena upesi basi, usianze.
Karibu kijana. Unaona umekuja mwenyewe, nilikuwa na dawa hapa, lakini vile umekuja, acha nikusikize kijana. Sema shida yako.
Sasa mganga, mi huwa najua huku kule msituni unafanya nini huku nyumbani mganga?
Ah. Vijiji wa Kenya amepanda bei. Watu sio wakija magetoni. Kibinti kikija magetoni. Sawa. Hata pia ukizidi sana uzingia magetoni huko.
Haya.
Dawa kila aina.
Sawa mganga, hata sija kuja kwa hilo. Sasa mganga atachukua hilo. Unajua mimi kazi yangu ni umbea. Sasa huko mtaani wanasema sema umbea, lakini mimi huwa nashangaa huwa silipu. Pokee mshahara.
Sijali kijana, umefika. Wewe sasa kwani ombea. Hapo umefika kwa mganga PDD.
Ndio.
Watu ambia na anapenda yeye mwenyewe huwa hivyo. Umesikia kijana?
Sawa.
Nafungua kisoda, naifunga vizuri. Sasa unaombea ombea.
Eh.
Basi zama ndani hapo. Na ndio unaweza ukaenda kijana.
Wewe acha zako. Maisha basi wewe si mganga eh.
Ni mganga PDD.
Wewe mganga fake wewe. Tangu lini ukaingiza mwanaume ndani ya nyumba eh?
Dawa ziko ndani na kutibia ndani. Nataka kutibia pa nje. Sasa moja anakutibia.
Kama ni waganga. Hata kama ni waganga ni heri niende kwa mchungaji.
Ah, kwenda tonda.
Siwezi nikakubali. Shindwe pepo wewe.
Tonda ungekubali tu kijana, ungekudunga mshale wewe, maneno zako wewe. Ah, mwenyewe PDD bwana na ukweli mtu anapima watu wengine.
Bibi, ndio mgeni nimemleta, nimekutana naye kule dukani.
Haya, sawa sawa. Umekutana nao kwa dukani eh?
Bibi shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za kwako.
Njema, siji zako.
Nimekuja kwako.
Ah, karibu bibi, karibu kae. Haya, nenda ukapike chai mgeni apate kunywa basi. Pengine uko alikotoka ntoka si vizuri. Anenda. Harakisha.
Bibi, nakuja kwako nimeagizwa, kuna mama ameniagiza hapa kwako kuhusu masuala ya mwanangu ya kojoa.
Naam.
Nasikia ni ustadha. Sijui utasaidia vipi.
Nitakusaidia inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Manake sisi sote twakaa, lakini Mungu mwenyewe ndio anaotoa maradhi, uzima, na kila kitu. Na mema ni yake yeye na maovu ni yake yeye. Lakini hapa naona kuna dawa ambayo ngoja niangalie hapa. Nitakuandikia kombe dakika 10 tu, si saa nyingi, itakwenda msaidia kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nitashukuru.
Manake hii ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, si machezo.
Hata pia nina imani hiyo wewe utatusaidia Qur'ani. Maana mimi masuala ya ushirikina sina haja nayo kabisa, masuala ya ushirikina.
Haya basi, hapa hii ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Hichi ni kitabu cha Mungu mwenyewe alichosema, maana Yasin hii wal Qur'ani la hakimi.
Naomba msaada basi kwako nikampe mwanangu kama ni hilo kombe limsaidie, tuachie Mwenyezi Mungu akutangulie.
Inshallah. Ngoja,
Haya.
manake hiyo haikai mahali pachafu.
Eti dada hapo.
Mimi sijakuja kuketi.
Kijana lipi?
Sijakuja kuketi kabisa. Mbona dawa zako hazikufanya kazi? Umeniambia oga nje, hautaonekana na mtu yoyote. Nafanya kila mmoja akipita yuangalia.
Ionekana kusema sharti.
Hakuna cha kukosea masharti mganga. Nimekulipa Mara kwanza pia umefanya hivyo hivyo, tena mara pili pia umerudia hivyo hivyo. Kwa nini?
Masharti nilikupa masharti, ukitoka kwangu hakuna kuongea na mtoto njiani. Umeongea nini njiani? Umeongea nini njiani? Alafu unakuja unabwabwata na wabwata. Ingia ndani basi uchome mshale huo.
Ah, pengine.
Ingia ndani. Basi toa peleke zako uende huko. La kwanza kwa masharti unani ukashindwa, la pili kwa masharti ukashindwa. Sema kuja tena kwangu niku
Mimi sikusikia ukiniambia nisiongee na mtu.
shika njia uende basi. Sina tena msaada kwako.
Na mimi pia sitaki dawa zako.
Toka uende.
Shika, shika.
Ah.
Tumia mwenyewe.
Unaweza sasa kuku wewe. Wewe umekuja kwangu na kupatibu umeshindwa na masharti afu unakuja tena unabwabwata sana. Mbavu zako wewe. Atakuja mwingine nitampa dawa. Shenzi mmoja wewe.
Kijiji kidogo, wambea milioni, naona haya mimi wanavonicheka, kila nikipita huku ni wewe kikojozi,
Hiyo ni dawa Qurani ya Mwenyezi Mungu, si machezo. Kufanya hivi vile usiku akiwa amelala, ukimwona imefika usiku kama wa saa 6, tia kidogo umwaie, ukimwaia atashtuka.
Kwenye mwili au kwenye uso?
Mwili wote mwagie tu hivi, ukimshamwagia atashtuka. Akishtuka atakwenda kojoa. Akirudi tena mngoje paka ile alfajiri, salati alfajiri ile, utie mkononi mwako umwagie tena. Ukimwagia hivi atashtuka. Akishtuka tu ataenda kukojoa, ataacha.
Alhamdulillah, shukran. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Akifanya mara tatu tu ataacha.
Shukran. Mwenyezi Mungu anitangulie, anisaidie kuhusu mwanangu. Nashukuru bibi.
Alafu utakuja hapa, utakuja niambia, na atapata mume aolewe.
Inshallah.
Haya, nenda zako mama, hakuna marefu.
Shukran.
Haya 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 haya.
Mungu akutangulie bibi. Nashukuru.
Mimi hii dawa si kwamba na kufuru, hii ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na nilisoma kikweli kweli, na nikishaisoma nifanyie watu wapone, si kwamba ufanyie mtu afe umdhulumu mtu. Hii ni Qur'ani, umfanyie mtu apate nafuu, amshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe pia utapata baraka ndani yako.
mpaka wamekuimbia nyimbo kikojozi, kidumbwendumbwe chalia, kidumbwendumbwe chalia.
Hawa
Kuna dada moja kajikojolea, ndo yule
untoka wapi mama? Mamako antoka sasa hivi kwangu. Viungo wa moto wa kuumwa na watoto wa siku hizi nyinyi. Mtoto wa kuumwa na mume alikufukuza na magodoro juzi.
Mwanamume yupi?
Kwa mwanamume alikuwa nkuweka mama.
Mwanamume yupi?
Yupi gani? Si ndio mwanamume juzi ufukuzwa na magodoro na ifio. Mambo sijajua mimi nasikia na mamako.
Mamangu ndo nakwambia.
Antoka hapo kwangu ataka msaada. Yeye nikamwelekeza kwa kuna mama mpambe ni mzuri kabisa huyo. Nikamwelekeza huko.
Mamangu ankuja kwako saa ngapi? Maana mimi ninamwacha nyumbani, ankuja kwako saa ngapi?
We, kwa polisi sasa. Antoka huko kwangu sasa hivi mimi kwako naondoka. Ndio yeye akaja nikamsikiza yake.
Kwa hiyo ankuja kuletea umbea gani?
Sio mbea.
Kwa hiyo mamangu ankuja kwako.
Kuja kwangu ataka msaada.
Ankuletea umbea.
Sio mbea, wasaidiwa wewe.
Oh, kwa hiyo mamangu mdomo wake yani hana kamba kabisa, haezi nyamaza. Haina shida, lakini nitapambana naye.
Watoto wa siku hizi.
Ndio hivyo nimeenda.
Haya, salimie, lakini ni sawa, ndivyo mlivyo watoto wa siku hizi. Nyinyi ndio ambao mwasaidiwa na ndio kerehere kweli kweli. Tajua utachekwa siku zote na mikojo yako.
kila nikipita huku ni wewe kikojozi, mpaka wamekuimbia nyimbo.
You black culture.
Ehe, ndio nini? Ndio nini?
Sasa nini kunikatisha starehe hivyo mama, nini tena?
Wewe hebu kwa kwanza kuna kitu nitakwambia, kaa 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 mwanangu. Una hasira, hebu kaa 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 nikuongeleshe mwanangu.
Fanya fanya haraka bana, kwa nimeboeka mwenyewe.
So usubiri basi nikwambia mambo mazuri siku zote hayataki haraka.
Ah, oya graba.
Oh, naambia mwanangu fuli
Timamu msela. Anakuna mpinga tu hapo ntulia mwenyewe.
fuli, nimetulia.
Anapiga mahesabu, mchoro haueleweki, hata ni do na tafakari, tunaambiaje mazuri.
Mimi juzi nilikuwa na wasichana wawili hivi, nilikuwa na danganya danganya, sijui mimi ni yule mganga wa uongo. Sasa nilikuwa na ganga kiasi pale ili nipate mokoto.
Au sio?
Lakini mmoja bana alizengua na kwa masharti ya izani bana.
Sikiza, sikiza, sikiza mwanangu. Mimi mwenyewe nishaijaribiwa mchoro kama huo huo mwanangu. Demu akatoka mbio, msee hakurudi tena. Kumbe pia nawe ulipo mchoro huo mwanangu.
Hivyo hivyo, lakini sawa nakuja binti mwingine mzuri sana lakini mbona ni yule binti yani ikoje sana yani sijui kama mtambua demu hivi.
Huyu mtoto wa kike.
Graba. Baba, hii ni Kenya baba, graba hino. Hii ni Kenya, mwanaume afai kulala.
Au sio?
Ah, ukiona hapa ndugu kiasi wewe penya. Shapata waweza toboa mbele mbele huko.
Au sio?
Niona graba, mimi nija na mchongo mmoja hapa. Kuna demu fulani ambayo inaitwa Katope.
Katope.
Katope kwa nujua demu mwanangu wewe.
Ni huo mbili liletwa mimi sina kwambia yana nini?
Ah, basi ona, basi ambaye nkufa mwanangu.
Mganga mwanangu, kuna hii dawa hii. Nataka uoge, hili ni kombe. Nataka uoge kombe kombe.
Kombe, kombe ndo nini?
Yaani hili napana ustadhi. Unasikia? Masuala ya Qur'ani napana ustadhi, hili kombe. Unaichi kifuniko kidogo, utie tu kidogo hivi tu. Ukaoge mwanangu, uache kukojoa.
Sasa mimi na ustadhi wapi na wapi?
Mimi nakupatia.
Mhm.
Masharti ninapoamini.
Mbona usingeoga wewe?
Muamini Mungu. Mimi nakojoa.
Si ndio?
Mimi na mtoto mshindani. Ukojoa wewe uache dawa.
Wewe umechelewa, mimi kwa tayari nishaenda kwa mganga.
Hakusaidii chochote mwanangu. Sasa tuone yale yako uliyofanya na haya, yapi itakusaidia. Shika hili. Shika mwanangu. Usipinge, chukua uoge mwanangu, itakusaidia sawa? Mimi naenda zangu.
Na hii huku ndani nini?
Hii ni Qurani ya nchora Qurani falaki na ile nkombe. Sawa? Uoge. Umesikia mwanangu?
Ah, nitajaribu.
Ah, sawa, mimi naenda zangu, sawa?
Hapa hivi.
Ah.
Sasa hivi tayari sasa ndio tulikuwa tuenda mcheki hivyo. Sijui kama tena utaweza join mwanangu nini.
Acha sawa tuende zetu manake huyo si alijifanya na nyodo. Mimi nitaenda kunywa hapo kwenye mazishi yake mpaka nilewe.
Wenzetu hemu tukamstiri.
Alininyima huyo mtoto wa kike huyo.
Moyo tulia, moyo tulia, hizi changamoto ni za muda na imani ipo siku zitakwisha. Moyo tulia, moyo tulia, haya maumivu ni ya muda, tumuombe Mungu wetu yataisha.
Hawa. Hawa. Mwanangu Hawa. We Hawa. Hawa. Amka, mpaka saizi walala. Hebu amka, kuna kazi kaoshe vile vyombo pale.
Wanakutukana, wanakuita tasa, eti haufai kwenye hii jamii, wanakuonea.
Hebu amka. Sasa saa 5. Hebu amka. Hebu amka, amka. Sasa kuosha vile vyombo, nimeshashusha maji bado kuosha vyombo peke yake.
Sikupenda kwangu ni mipango ya Mungu, niko na imani wakati wangu ukifika ntazaa. Moyo
Ehe.
Kauka le.
Ukojoa kwani?
Shika mama, mbona kukavu? Kavu wapi? Nani mkukavu?
Usilete mambo yako. Kama mkojoa kama kawaida yako utakuwa nje mapema kabisa mapema.
Shika mama, shika mvua.
Acha kunitania, acha matani. Acha matani. Hujakojoa wewe.
Sijakojoa mama, angalia. Kukavu.
Lakini panuki mkojo.
Shika Mungu mvua hiyo.
Alhamdulillah. Mwanangu kukojoa.
Haki ya nani tena? We?
Leo kufurahi leo. Ah. Achia ngoma. Hebu washa mziki tusikilize. Hebu tufurahi. Hebu achia ngoma.
Purchase your tracks today.
Ni nini wewe, mbona hata unanishtua?
Unajua kama
Ni nini songee?
nashindwa mpaka kukuambia yani.
Ni nini songee?
Unajua kama Katope amejiua.
Ah! Mwanangu amejua.
Ndio.
Ah, mwanangu.
Oh, kuna nini? Kuna nini? Oh, ni mwizi nini? Oh, kuna nini? Oh, nini mbaya? Nini mbaya?
Poa, ile story baba.
Mwanangu mwanangu
Ndio hivi baba. Vipi?
Pole.
Pole mama yake, pole.
Haya, nyamaza sasa. Hilo ndio
Ni mara kwanza amejiona.
Tena jamani mimi. Ah, Mungu jamani.
Pole, lakini mama mtoto haya aliyataka mwenyewe. Mtoto alikuwa yataka kusoma, yeye hataki kabisa, ataka mtoto aolewe. Unaona?
Kuliko alivyo mama wewe unataka mwenyewe, kumbe wewe
Mjinga hivi.
Mwiba kujitakia huo. Mwiba kujitakia huo mama. Utakoma kesho tena. Mwiba kujitakia mama huo.
Haina shida yako mama.
Wapokea pesa tamaa. Hiyo. Tamaa hiyo funzo hilo.
Tena fungo domo lako.
Dunia imenifunza jamani. Ah. Mungu anisamehe jamani, mimi kama nilikuwa nafanya vibaya na sijui mimi Mungu. Ah. Mwanangu, mwanangu. Ah, nisamehe mwanangu jamani, huko kwenye huko nisamehe.
Baada ya kilio utaenda jela wewe. Vijana, hebu njooni hapa mnisaidie hii kazi.
Jamani, mwanangu amekufa simulia jamani.
Funga domo huko. Twende huku. Funga domo.
Peleke shimo.
Unataka mwenyewe kwa kelele sasa.
Hi guys, my name is Aisha. Kwa movie nimeact kama Mrembo Kojozi. Unaingia YouTube na search Director K-Love, you like, comment na subscribe. Utaona movie zetu nyingi na nyingi na mtafurahi zaidi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Ali Bakari, nimetoa series nyingi na mfano ukitaka kuniona zaidi search Director K-Love, usubscribe, manake hii ndo tumemalizia hapa. Naitwa Mganga Pididi from Kenya, wanatambua hivyo, naitwa Mganga Pididi, lakini langu lenyewe ni Ali Bakari Timamu washikaji.
Kwa majina naitwa Elizabeth Biria, la acting naitwa Lisi. Yaani nimeakti kama mama mkwe wa mrembo kikojozi yani. Nadhani mkiangalia hapa mtaona venye nilimfurusha na ile godoro, yani sitaki mkojo kwangu. Nadhani mliona. Alafu jamani, dunia si imenifunza eh? Jamani watazamaji wenye wanalazimisha watoto wao kwani watoto wao kuolewa, jamani, naomba muache hiyo tabia, maanake dunia itawafunza. Si mwaona mtoto wangu venye amefanyika jamani, yaani nenda sijui nifanye nini jamani, Yani chenye naomba, yani nawaomba sana watazamaji, waachane nini na hiyo tabia kabisa yani. Na mkitutaka zaidi yani, andikeni Director K-Love, alafu nawaomba bonyezeni kidude jamani. Alafu sasa kuna bonge bonge lenye tumewaandalia bonge bonge la movie lenye ladha, maanake Mrembo Kikojozi leo ni tumemaliza yani. Yaani tumewaandalia bonge bonge. Jamani, bonyezeni kidude muone mambo, kuna mambo moto moto. Asante.
Kwa majina naitwa Patience Diana, mimi ni kama mtoto wa Mama Mpambe. Kwa hivyo like, share and subscribe. Asante.
Majina kamili najiita Jackson na kwenye movie najiita Jay. Ehe, kwenye movie kwa Mrembo Kojozi sasa mimi naitwa cha Umbea, yaani Umbea. Sasa endelea kutufuatilizia, share, subscribe, pia waweza kutufollow. Search hapo Director K-Love. Tuko.
Yaani ni mwanaume lakini mumbea vibaya sana.
Ah, naye acha hizo naye. Angalia, tufuatilizieni, asanteni.
Nataka dera.